Wawakilishi wa Tanzania kupitia klabu bingwa barani Afrika Young Africans jana wametupa karata yao na moja kwa moja wakajivunia alama tatu mara baada ya kuibuka na ushindi wa bao moja ambalo limefungwa na Prince Mpumelelo Dube. Kitu ambacho kinazungumziwa sana ni performance mbovu ya wachezaji wa Young Africans ambayo walionyesha jana. Hasa shida iko wapi? Lakini nimejaribu kutembelea majirada mbalimbali, lakini pia nimesikiliza wachambuzi tofauti tofauti wa soka hapa barani Afrika wanajaribu kuzungumzia performance ya mchezaji mmoja mmoja hasa katika klabu ya Young Africans. Wamezungumzia wengi sana, wameweza kutupia mpira kwa kocha Miguel Gamondi, lakini pia watu wengi wamezungumzia juu ya performance ya wachezaji hasa walivyotoka katika ligi za walivyotoka katika timu zao za taifa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo Miguel Gamondi, head coach wa Young Africans, raia wa Argentina, ambaye anakinoa kikosi cha Young Africans, aliweza kuzungumza kwamba siku tatu wachezaji wametoka katika timu zao za mataifa yao, alafu wanakuja kucheza timu ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni lazima hawatakuwa na performance nzuri na hata shitushwa hata kama mechi hii hawatafungwa. Lakini imekuwa tofauti sana kwa mazungumzo yake. Young Africans ndo wameweza kushinda, japo wameshinda ushindi wa bao moja na kosa kosa za mabao mengi ambayo wachezaji wa Young Africans wameweza kucheza na kukosa mabao mengi sana ambayo kikawaida sio kawaida kabisa kwa wachezaji wa Young Africans na performance yao na profile zao zilivyokuwa kubwa na magoli waliokuwa wanakosa. Lakini tunakuja moja kwa moja katika performance ya wachezaji ambao inaonyesha kwamba performance zao zinashuka siku hadi siku. Tukianza na Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki performance yake imeshuka zaidi sana, sio kama jinsi ambavyo alikuwa msimu ulioisha, na watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia, je, ni vile ambavyo labda ameingiza mahusiano na mpira au ni vile ambavyo labda watu wamemwimba sana msimu uliopita na amekuwa MVP na akifunga mabao 21 na assist 8. Labda hicho ndo kimempa kiburi, kwa sababu hata tukirejea katika msimu ulioisha, dakika za mwishoni kabisa, mechi za mwisho, Aziz Ki ni kama aliinua mabawa hivi, yani kama alijiona kwamba yeye ndo mwamba katika kikosi cha Young Africans. Licha ya kuwa Stephane Aziz Ki ni mchezaji gari katika kikosi cha Young Africans, lakini haimaanishi kwamba ndo performance yake ishuke siku hadi siku. Watu wameenda mbali zaidi na kuzungumzia kwamba mahusiano yake ya Hamisa Mobetto ndo yanamfanya performance yake ishuke siku hadi siku, lakini mimi hilo siliamini. Wewe mwanafamilia wa HNT Media ambaye unafuatilia update hizi hapa, hebu niandikie kwenye comment yako ni nini ambacho wewe unakiona katika performance ya Stephane Aziz Ki, hasa katika kosa kosa za mabao ambazo amekosa katika mechi ambayo imewakutanisha Young Africans dhidi ya CBESA ya Ethiopia. Andika maoni yako hapo, lakini kwa wewe ambaye huja subscribe, hakikisha kwamba pia unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine ili waweze kujua chimbo la michezo ni HNT Media, wasipate shida kwenda kwingine.